أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu za kuonana tena kwenye kikao chetu hiki cha 22 katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Quran, Suratul Baqara. Na Mungu ametupa taufiki mpaka leo tumeweza kufika kwenye aya ya 200 ya Suratul Baqara. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu cha leo hiki cha 22 tutazifanyia tarjama aya 10, na baada ya hapo tutajaribu kuzifanyia sherehe au bayani hizo aya 10, pamoja na kwamba itakuwa ni ubainifu wa ujumla. Tuanze tarjama aya yetu ya 201. Wa minhum man yaqul, na katika wao wako wanaosema. Wa minhum man yaqul, na miongoni mwao wako wanaosema, Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Bwana wetu tupe katika dunia wema. Ewe Bwana wetu tupe katika dunia mambo mema. Wa fil akhirati hasana, na akhira mema, na akhira tupe mambo mema. Waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Waqina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu, hawe wana wao fungu miongoni mwa kile walichokichuma. Wallahu sari'ul hisab, Na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu. Wallahu sari'ul hisab. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu, hawe wana wao fungu katika kile walichokichuma, wana wao sehemu miongoni mwa kile walichokichuma. Na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Mwenyezi Mungu katika siku maalum, na mtajeni Mwenyezi Mungu katika siku zinazohisabiwa, na mtajeni Mwenyezi Mungu katika siku zinazohisabika. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmaini, basi mwenye kufanya haraka katika siku mbili akarejea. Faman ta'ajjala fi yawmaini, basi mwenye kufanya haraka katika siku mbili, fala ithma alayhi, basi hapana madhambi juu yake. Fala ithma alayhi, basi hapana makosa juu yake. Waman taakhara fala ithma alayhi, na mwenye kuchelewa na mwenye kukawia hapana madhambi juu yake. Liman ittaqa, kwa yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Liman ittaqa, yote hayo hayana tatizo kwa yule ambaye nia yake ni kumcha Mwenyezi Mungu. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Waalamu, na jueni. Waalamu, na tambueni. Annakum ilaihi tuhsharun, ya kwamba nyinyi kwake yeye mtakusanywa. Annakum ilaihi tuhsharun, kwamba nyinyi kwake yeye mtakusanywa kwa ajili ya hisabu. Wa minan nasi, na wako katika watu. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu wako ambao yuujibuka qawlu, yanakufurahisha wewe maneno yake. Fil hayati dunya, katika uhai wa dunia, katika maisha ya dunia. Wayushhidu Allaha ala ma fi qalbi, na anamshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyoko katika moyo wake. Wa huwa aladdul khisam, na yeye ni mbaya wa uhasimu. Wa huwa aladdul khisam, na yeye ni mkubwa wa uhasimu. Wa idha tawalla, na pindi anapolitawalia jambo. Wa idha tawalla, na pindi anapotawala.
Wa idha tawalla, na pindi anapoondoka mbele yako, saa fil ardhi, anakwenda katika ardhi, anafanya juhudi katika ardhi, liyufsida fiha, ili aharibu ndani yake, liyufsida fiha, ili afanye ufisadi katika nchi, liyufsida fiha, ili afanye ufisadi humo, wayuhlika alhartha wannasla, na ili aangamize mimea na viumbe. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mwenyezi Mungu hapendi uharibifu, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Wa idha qila lahu ittaqillah, na anapoambiwa yeye mche Mwenyezi Mungu, na anapoambiwa yeye muogope Mwenyezi Mungu. Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bilithmi, unamchukua yeye, akhadhathu al'izza, kinamchukua yeye kibri kwa sababu ya madhambi, humpata yeye kibri kwa sababu ya madhambi. Akhadhathu al'izzatu bilithmi, hupandwa na mori wa kutenda madhambi. Hupandwa na mori wa kutenda madhambi. Akhadhathu al'izzatu bilithmi fahasbuhu jahannam, basi tosha yake ni jahannam. Wala bi'sal masir, wala bi'sal mihad, na marejeo mabaya na makazi mabaya ni hiyo jahannam. Wa minan nasi man yashtari, wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, man yashri nafsa, mwenye kuinunua nafsi yake, mwenye kuiuza nafsi yake, ibtighaa mardatillah, kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, enyi ambao mmeamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika utii mzima mzima, ingieni katika Uislamu kwa ukamilifu, ingieni katika Uislamu moja kwa moja. Udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifuate nyendo za shetani, na wala msifuate hatua za shetani, na wala msifuate matendo ya shetani.
Innahu, hakika yeye, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui aliyekuwa wazi, ni adui uadui wake uliokuwa wazi. Fa in zalaltum, basi mkipondoka, basi mkiteleza, min ba'di ma ja'atkumul bayinat, baada ya kuwajilieni nyinyi ubainifu, baada ya kuwajilieni nyinyi hoja zilizokuwa wazi, baada ya kuwajilieni nyinyi dalili zilizokuwa waziwazi, fa'lamu, basi jueni, anna Allaha azizun hakim, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda mwenye hekima. Hal yanzuruna, hakuna wanachokingojea. Hal yanzuruna, je, wanangojea nini? Illa an yatiyahumullah, isipokuwa awajie Mwenyezi Mungu, fi dhulalin minal ghamam, katika vivuli vinavyotokana na mawingu, wal malaika, na malaika, wa qudhiya al-amru, na likahukumiwa jambo, wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu yatarejeshwa mambo. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu yatarejeshwa mambo yote. Aya ya 210 ya Suratul Baqara, tarjama iliyokuwa salama. Na baada ya tarjama hiyo, sasa naomba twende kwenye nukta yetu ya pili ya kuzisherehesha na kuzibainisha aya hizo bishaklin ijmali, kwa ujumla. Katika kutafsiri aya hizi 10, makusudiwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi aya 10, tuna mambo matano ambayo tunaweza kuyasoma katika hizi aya 10. Jambo la kwanza, ndugu zangu wapendwa, ni ibadatul hajj, ni ibada ya hija. Katika mambo yaliyozungumzwa kwenye hizi aya 10, kwanza ni ibada ya hija. Na hiyo ibada ya hija ambayo ameizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hizi, kuna mambo kadhaa aliyoyagusia. Jambo la kwanza ni dua muhimu zaidi inayotakikana mahujaji waiombe wakiwa katika hija. Dua muhimu zaidi inayotakikana mahujaji yawe ni maneno yao wanayoyaimba mara kwa mara katika hija, kama vile tunavyoimba sisi wakati tukifunga, huwa tuna nyimbo yetu tunayoimba mara kwa mara, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Sawa sawa, eh?
Hii ni nyimbo yetu tunayoiimba kila baada ya swala, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Jua likizama likiamka, tunaomba Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla ja'i', mpaka mwisho wa dua. Na kama vile ndugu zetu Masuni na wao walivyokuwa na wimbo wao ambao wanao nao kila baada ya kila swala wanapokwenda, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni au fa'fu anna ya karima al-afu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Na sisi tuna nyimbo yetu nayo tuko nayo mara kwa mara, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Sasa na mahujaji nao wana wimbo wao, wana dua yao wanaotakikana wadumu nayo, ambayo ni dua muhimu mno. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mungu, hapa duniani tupe maisha mazuri na akhira tupe maisha mazuri, tukinge na adhabu ya moto. Lakini jambo la pili katika nukta ya kwanza ni dhikrullah, umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya nguzo muhimu kwa mahujaji ni dhikrullah. Lakini jambo la tatu katika hii nukta ya kwanza ambalo ni muhimu mno, Mungu ameifananisha ibada ya hija na siku ya Kiyama. Mungu ameifananisha ibada ya hija na siku ya Kiyama. Nukta yetu ya pili tutazungumzia unafiki katika Uislamu. Aya 204, 205, 206 zote zimegusia mtu anayeitwa mnafiki. Zote zimegusia unafiki, zikaeleza kwamba mnafiki dhahiri yake ni kitu chingine na batini yake ni kitu chingine. Huku anaonekana hivi, kule anaonekana vile. Lakini la pili ambalo ni muhimu mno, annifaqu fasadun fil ard, unafiki ni ufisadi. Na hapa itabidi tutulie sana, tuzungumzie ufisadi. Ukimuona mtu bwana Kida ni fisadi wa kupindukia, ujue ni mnafiki. Na ndiyo maana siku zote mafisadi si wazalendo. Na ndiyo maana siku zote mafisadi sio wazalendo. Hakuna mtu anayependa nchi yake alafu akawa fisadi, ila atakuwa ni mnafiki. Tukikaa naye tunamuona ni mzalendo, ni Mtanzania mwenzetu, lakini kumbe ndani kazi yake ni kuihujumu Tanzania. Panahitajia sherehe kubwa hapa. Lakini vile vile mnafiki ana tabia ya kibri, ana tabia ya kibri. Sababu si anaonekana mbele zetu mcha Mungu, shekhe mkubwa, kilemba kikubwa, joho kubwa. Sasa anapoelezewa habari ya Mungu, kibri kinamjia. Wewe unanieleza kama nani? Mimi nimesoma Lebanon miaka 15, unaweza kumshauri kitu gani wewe? Ni sifa ya unafiki hiyo. Mnafiki hataki ushauri. Kimpata mtu hayuko tayari kushauriwa, rai yake ndiyo siku zote anapatia. Ana joho kubwa, kilemba kikubwa, unamshauri nini? Utaniambia nini? Ha? Kama ni nahau, mashaallah, nahau iko kichwani hapa. Ehe, niambie neno ambalo siwezi kulitia i'rab. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Naweza kutia i'rabu hiyo? Mimi naweza kuitia i'rabu. Sasa haitaki salawatu hiyo sherehe. Kwa hiyo nukta yetu ya pili tunamzungumzia mnafika na sifa hizo. Nukta ya tatu, Allahu akbar, ndani ya dini kuna watu ni almukhlisun. Kuna watu shekhe wanamtaka Mungu tu, Wanapambana shekhe, hawana haja na hii dunia, wao haja yao ni Mungu. Wako tayari watoe kila wanachokimiliki kwa ajili jambo la Mungu lisimame. Wako tayari wao wenyewe walale njaa, lakini atoe kwenye dini ya Mungu isimame. Mmoja katika maswahaba wema wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ziliposhuka aya zinazoonyesha umuhimu wa kutoa, akamwambia, ya Rasulallah, mimi ninalo shamba langu kubwa, kuanzia leo lote nalitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia, la, usitoe lote, toa nusu yake. Akamwambia, ya Rasulallah, lakini bwana acha nilitoe lote. Mtume akamwambia, toa nusu. Akakubali, sawa. Akasema, nusu ni ndogo ya Rasulallah, natarajia thawabu hii za Mungu. Akavutana, basi toa robo. Wakavutana mpaka wakakubaliana thuluth, moja ya tatu. Mtume akamwambia, antadhara ailataka aala, antadhara ailataka aghniya, kuwaacha familia yako wana uwezo, ni matajiri, ni bora zaidi, min antadharahum aala yatakaffafuna nnas, kuliko kuwaacha ni ombaomba wanaoomba watu baada ya kuondoka duniani. Kwa hivyo nimekuridhia thuluthi ya mali yako uitoe kwa ajili ya Mungu na itakayobakia iwe kwa ajili ya familia yako. Kwa hivyo pamoja na kwamba katika Uislamu kuna watu wenye sura mbili, wanafiki, lakini wako watu ni mukhlisun, wako watu wema, wako watu safi, wako watu salama, hawataki isipokuwa wanataka cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni aya 207. Lakini nukta yetu ya nne inamuelezea Muislamu wa kisawasawa. Man huwa almuslimu alhaqiqi, Muislamu wa kisawasawa ni yupi? Aya 207, 208 mpaka 209. Muislamu wa kisawasawa ni yupi? Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye maagizo ya Mungu anayachukua yote kwa pamoja. Mungu ameamrisha kuswali swala tano, anaswali swala tano. Mungu ameamrisha kutoa zaka na khumsi, anatoa zaka na khumsi. Mungu ameamrisha kuhiji, anapenda kuhiji. Mungu ameamrisha kuwasaidia mayatima, anawasaidia mayatima. Mungu ametoa amri ya jambo kadhaa, anafanya. Yale aliyoyakataza Mungu anayaacha. Mungu amekataza kuzini, naudhu billahi minaz zina, yeye hazini. Mungu amekataza kunywa pombe, yeye hakai kwenye meza ya pombe. Mungu amekataza kula nguruwe, amekataza kula damu, amekataza kula mali ya yatima, amekataza kudhulumu mali ya watu. Hayo yote anajiepusha. Mungu anasema mtu huyo ndiyo ameingia katika Uislamu moja kwa moja. Na moja ya changamoto kubwa na mapungufu makubwa na yaliyosababisha udhaifu wa Waislamu ni kutokuwa Waislamu moja kwa moja. Moja ya udhaifu mkubwa uliowakumba Waislamu ni tendo lao la kutokuingia kwenye Uislamu moja kwa moja. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, lakini hapo hapo tuna mambo yetu ambayo si ya Kiislamu, hatuko tayari kuyaacha. Ni Waislamu. Mimi nakumbuka kama mnavyotambua sisi Shiatu Ali Muhammad, samaki yoyote ambaye hana magamba kwetu ni haram. Lakini ninajua, nakumbuka na ninatambua na ninasema kwa ilmu, sisi Wazaramu moja ya vyakula vyetu muhimu ni papa. Yani sisi Wazaramu na papa sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo wako baadhi ya Wazaramu waliokubali kuwafuata Ahlul Bait, waliokubali kuwa Mashia, lakini ilikuwa vigumu sana kuacha kula papa. Kwa hiyo nukta yetu ya nne, Muislamu wa kisawasawa ni yule akishaukubali Uislamu, akishakubali kwamba anawafuata Ahlul Bait, anawafuata kwa moyo wake wote, sio kwenye baadhi ya mambo anawafuata, baadhi ya mambo anawaacha, la. Lakini nukta yetu ya tano na ya mwisho inawaelezea makafiri. Makafiri pamoja na nguvu walizokuwa nazo, pamoja na hali ya uwezo waliokuwa nayo, lakini watu ambao hawamwamini Mungu, hawamwamini Mtume, hawakubali ufufuo, ukijaribu kuangalia kwa ndani ni majmuatun min alfashala, ni watu waliofeli. Kaa kwa makini uwafikirie makafiri wanaompinga Mungu na Mtume. Ukitulia kwa ndani utawapata ni gurupu la watu waliofeli. Sasa hizi ndiyo nukta zetu tano. Hebu tuanze kwenye nukta yetu ya kwanza ya ibada ya hija. Ibada ya hija ina mambo mengi mazuri na makubwa, lakini moja ni jambo la dua, la kumlilia Mungu. Na kwa kuwa ibada ya hija ndiyo mahala, ni moja ya mahala pekee ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atakupa taufiki kuhudhuria ibada hiyo, basi ukirudi katika ardhi ya Tanzania, madhambi yako yote uliyoyatenda yamesamehewa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atupe nguvu na aturuzuku tusiondoke duniani mpaka tutekeleze ibada hii ya hija. Unapohudhuria Arafa, nikueleze hija ilivyo, na ndiyo maana umuhimu wa dua katika hija. Unapoihudhuria Arafa mpaka lile jua likichwa pale Arafa, Mungu amekusamehe madhambi yako yote uliyoyafanya. Na Mungu anamtuma malaika, anamwambia waambie waja wangu, muambie fulani nimemsamehe, aanze tena maisha yake upya. Allahu akbar. Riwaya zinasema ukitoka pale Arafa unaelekea Mash'arul Haram, unaelekea Juma, unaelekea Muzdalifa ili ukalale. Ukifika pale Mungu anamtuma malaika, anakuwekea mkono. Malaika anakuambia wewe, Mungu amekusha kusamehe madhambi yote, unataka nini tena? Hiyo ndiyo ibada ya hija. Sasa kwa kuwa ni mahala panapokubaliwa maombi, Mungu akafunza ahamu dua, aya 201, 202. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mungu anawafundisha mahujaji moja katika dua muhimu mno ya kuiomba pale ni kuomba duniani Mungu awape kheri, yale mambo mazuri yote ya dunia Mungu unipe. Katika mambo mabaya ya dunia ni ufakiri, katika mambo mabaya ya dunia ni ombaomba, Katika mambo mabaya duniani ni umaskini. Kwa hiyo unamuomba Mungu, atina fi dunya hasana. Hakuna jambo zuri duniani, hakuna jambo zuri duniani kama Mungu kukupa taufiki ya kupata mke mwema au wake wema, kupata uhakika wa mahala pa kulala, kupata uhakika wa chakula kilichokuwa salama, kupata uhakika wa senti mbili za kutatua changamoto zitakazo kutokea katika maisha. Lakini la mwisho na la tano, hayo yote yakupe fursa ya kumkumbuka na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukashapata hayo, unataka nini tena? Likitokea tatizo, kifo, msiba, maradhi, unaweza kutatua. Ada za shule unaweza kutoa. Mahala pa kulala papo, mke mwema unaye, chakula mashaallah si tatizo. Taban sizungumzii chakula kizito kwamba lazima upate kuku, wanamhitaji yule Sheikh Said sekela. Sio lazima upate sekela kila siku jioni. Nyama ya kuku sio issue yani. Sisi kwenye baadhi ya familia zetu za Kizaramo, akichinjwa kuku mpaka baba ameweka sharti kwamba firigisi ya kwake, sababu kuku mwenyewe anachinjwa mara moja kwa mwaka. Sasa lazima aseme firigisi ya kwake. Nyumba ina watoto 10. Kwa hiyo kunatengenezwa mazingira kwamba mguu ni wa baba na firigisi, ili baba aweze kula nyama kidogo. La, sio uwezo huo. Na siku wali ukipikwa watoto hawalali hapo nyumbani, watacheza kuanzia jioni mpaka jamani, mbona hamlali? Watoto nasubiria ubwabwa. Yaani ubwabwa isiwe ni ishu, iwe ni kitu cha kawaida. Ubwabwa unaliwa, ugali unaliwa, muogo analiwa, ni kitu cha kawaida, si ishu. Tumeona familia Sheikh, ubwabwa ukipikwa watoto hawalali, watoto watacheza usiku mzima siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu pamepikwa ubwabwa. Sasa moja katika, naomba salawatu, Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu tupe duniani mambo mema mema. Kuna baadhi ya familia, jambo la kusikitisha, ubwabwa unaliwa kwenye karamu. Yani akienda kwenye karamu au kwenye maulidi ndio huku atakula ubwabwa. La, isifikie hivyo. Kwa hivyo ibada ya hija, kwa kuwa amali zinakubaliwa, moja ya ibada muhimu ni ad-dua, kwa sababu dua zinakubaliwa. Nataka niwaelezeni kisa kilichokuwa hai cha kukubaliwa dua. Mwaka 2010 au 2011 nilibahatika kuhudhuria ibada ya hija siku ya Arafa, ambapo tunasoma dua wa Arafa ya Abi Abdillah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na dua wa Arafa, wama adraka ma huwa dua wa Arafa, dua nzito. Basi kabla ya kuanza kusoma dua, bwana mmoja akawaambia wasomi wa dua, wale wanaosoma dua, jamani, naomba mniwekee nia, mimi nina kiwanda changu kikubwa ninakiendesha Tanzania, lakini nimepatwa na matatizo makubwa. Mamlaka ya TRA imeamua kukifunga hicho kiwanda kwa sababu deni ambalo nadaiwa ni kubwa mno. Kwa hivyo naombeni mniombee Mungu, mnitilie nia katika dua wa Arafa, siku ya Arafa.
Basi wanaosoma dua wakamwambia weka nia. Akaweka nia, Mungu, kama mimi hili tatizo la TRA litamalizika salama salmini na kiwanda changu kitabakia salama, Mungu naweka nadhiri ya kwamba nitasaidia mambo ya dini, nitafanya kitu kadha kadha wa kadha. Mungu naomba nisaidie. Nataka nikueleze hija ilivyokuwa ibada nzito na kweli dua inavyokubaliwa. Tukamaliza dua wa Arafa, tukaondoka Arafa kuelekea tukamaliza Arafa, tukaondoka Arafa jioni tukaelekea Muzdalifa, tukalala Muzdalifa, asubuhi tukaondoka kuelekea Mina. Sasa Mina pale tunakaa siku tatu. Siku ya kwanza, siku ya pili yule bwana anakuja akatukusanya baadhi ya watu tulioshiriki kusoma dua, akatuambia jamani, naomba mpige swala watu, dua tuliyoomba imekubaliwa. Mamlaka ya mapato TRA imekwenda pale, imepiga mahesabu, imesema sidaiwi hata senti 5 na kiwanda changu kiendelee kufanya kazi. Ni siku ya tatu tu tayari dua imejibu. Kwa hivyo kwa kweli Mungu atupe taufiki ibada ya hija kuweza kuihudhuria. Na ndiyo maana aimmatu ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alaihim, ukiangalia dua zinazosomwa kwenye mwezi wa Ramadhani, iwe ni dua ya Abu Hamza na dua nyingine zote zimejaa kumuomba Mungu atupe taufiki ya kwenda hija. Allahumma arzuqni hajja baitika alharam fi ami hadha wa fi kulli am. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito na umuhimu wa ibada ya hija. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.